Rufiji Delta Agriculture Input. Jana kama mtakumbuka, tulikuwa tunaweka nani mbolea. Jana tulifanya kazi ya kuweka mbolea. Mbolea yetu tayari, na hii mbolea tuliweka juu ya nyasi kama hizi unazoziona ambazo tunaweka hapa sasa hivi. Kwa hiyo hapa tunafanya mulching. Mulching hii inatusaidia sisi, faida zake ni nyingi sana. Kwanza inaita wadudu hai ambao wanapenda kukaa kwenye ardhi, wanatusaidia kwa ajili ya kufanya decomposition ya hii mbolea na kutengeneza rutuba. Lakini pili, tunaweka unyevu. Mulching kazi yake ni kuhifadhi unyevu. Kwa hiyo maana hata kama utamwagia mvua itanyesha, eneo letu bado litaendelea kuwa bichi, eneo letu litaendelea kuwa nyevunyevu, inapelekea mmea kukua kwa haraka. Lakini mulching pia inatusaidia kuongeza fertility, sababu hapo next time tukija hapa hatutoi hii mulching, tutaweka mbolea. Baada ya miezi mitatu tunaweka mbolea tena, kwa hiyo tutaweka juu yake, tutaweka juu yake. Lakini vile vile inasaidia kutunza nani, ku prevent evaporation. Unajua mbolea hii ya wanyama ikishakuwa exposed sana na sunlight inapunguza baadhi ya virutubisho vinapotea. Kwa hiyo bwana, kilimo ni science, ni science na wala sio uchawi, ni kufuata zile principle tu za kilimo. Ukizifuata vizuri utavuna
Ndiyo ndugu yangu.
na utapata kile ambacho unastahili kupata na kilicho bora zaidi.
Vipi
Kwa hiyo usije ukawa unashangaa dragon inauzwa bei mbaya ukafikiri kwamba ni issue ndogo.
bomba uko fresh? Asijaongea naye.
Hapana, ni issue tu nzuri. Hapa sasa earthworm wanakuja, watakaa hapa, watafanya
Angalia baadaye kidogo nitakuelekea na mimi nitawekea.
watarutubisha udongo wetu. Yaani unapoweka hii mulching hata usipomwagia hata siku tatu nne, unakuta bado ardhi yako inapata unyevu.
Nitakutumia basi.
Kwa mfano kama jana tulipata mvua,
Sasa niko shamba.
lakini still tunafanya irrigation daily. Kwa hiyo unyevu unaendelea kuwepo hapa. Matunda yatakayotoka lazima atakuwa ni matunda bora, matunda manene. Kwa mfano kama unaliona hili tunda, tuna expect litakuwa na gramu si chini ya gramu 500 kwenda juu. Sasa gramu 500 unavyozungumza gramu 500, alafu gramu moja tunauza shilingi 25 mpaka shilingi 30 kwa gramu, unapata shilingi ngapi? Njooni shamba, njooni shamba Rufiji Delta Agriculture Input, tunatoa elimu, utapata mbegu, utapata matunda. Karibuni sana.